Yako. Kila mmoja asalimie jirani yake, mwambie asanti kuja kusanyika. Haleluya! Kisha tutasimama tuanje ibada yetu,
Duhaguruke dutangure service yacu.
na tutaomba mchungaji wetu Sungura atufungulie ibada yetu na maombi.
Pastor wacu Sungura atwugururire n'amasengesho.
Tunaliinua tena jina lako Bwana, tunasema asante kwa neema hii na kibali ambacho umetupatia katika asubuhi ya leo kuweza Bwana kusanyika katika hema lako. Tunasimama katika maagizo yako Mungu, tunasema tunapokusanyika wawili watatu, wewe umekuwa pamoja na sisi. Ndio sababu Bwana tunaona umuhimu wa kwenda kukaribisha tena mbingu katika mahali hapa. Acha bendera ya mbinguni ipate Bwana kupanda. Bwana, tunalika malaika wa mbinguni wapate kushuka, malaika wa ukingo, malaika wa ujumbe. Bwana, Roho wako Mtakatifu akiendelea kudhihirika ndani mwetu. Baba wa mbinguni, uanze pamoja na sisi hadi utakapomaliza tena umalize pamoja na sisi. Tunaamini Bwana, wewe ni pamoja na sisi na utatenda mambo makuu katika mchana wa leo. Ninaacha ibada yote ndani ya vitanga mikono yako upate kuibariki kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Tutafungua vitabu vyetu vya nyimbo za wokovu.
Twugurure ibitabo byacu vya wokovu.
Tutaenda kuimba nyimbo 158.
Turaririmba indirimbo y'158.
Na sauti nasema hivi:
Ivuga ati:
heri mtu anayeamini
Mungu Baba na Yesu Mwokozi, Yesu
Usifiwe
Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana
kwa furaha
tunakusanyika kusikia maneno ya Mungu na mbinguni karibu ya Yesu
tutamshangilia
daima.
Usifiwe,
Usifiwe
Yesu
Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Usifiwe Yesu Kristo. Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo.
Haleluya. Tunaenda kusoma zaburi yetu ya siku ya leo,
Tuma dusome Zaburi turongora uno munsi
na itatupeleka katika kuomboleza mbele za Bwana,
idutwara kwisabira imbabazi
kuomba msamaha na kujipatanisha tena na Mungu.
no kwihuza n'Imana.
Na itakuwa Zaburi 103.
Zaburi y'103
Tutaanza mstari wa kwanza
umurongo wa mbere
na tutamaliza na mstari wa 11.
turashika ku murongo wa 11.
Itakuwa zaburi ndefu, lakini naomba uisikilize vizuri.
Ni Zaburi mirongo myinshi ariko uyikurikirane.
Bariki Bwana, e nafsi yangu, na nyote na vyote vilivyomo ndani yangu vibarikiwe jina lake takatifu. Bariki Bwana, e nafsi yangu, wala usisahau baraka zake zote, anayesamehe uovu wako wote, anayeponyesha magonjwa yako yote, anayekomboa uzima wako toka shimoni, ambaye anakutia taji ya wema na rehema, anayeshibisha kinywa chako na vitu vizuri, hata ujana wako unafanywa mpya kama tai. Bwana anafanya mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoteswa. Amejulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Bwana anajaa huruma, ni mwenye neema, hakasiriki upesi na anajaa rehema. Hata kukemea siku zote, wala hatachunga hasira yake milele. Hata kutendea sawasawa na zambi, hakututendea sawasawa na zambi zetu, wala hakutulipa sawasawa na maovu yetu. Maana sawasawa mbingu zilizo juu sana kupita nchi, kwa kadiri ile rehema yake ni kwao ambao wanaomwogopa. Amen. Bwana, tuko mbele zako. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ndiye Mungu unayejaa upendo, hata tunashindwa kutafakari upendo wako. Ni wewe Mungu unayejaa uvumilivu, maana ni kwa uvumilivu wa moyo wako ndiyo maana tumesimama siku ya leo. Isingelikuwa neema na rehema zinazotoka ndani ya moyo wako, isingelikuwa uvumilivu wa ajabu unayotuvumilia, ni nani yule mwanadamu angelisimama siku ya leo machoni pako? Ni kweli haukututendea sawasawa na makosa yetu, maana ungelihesabu wingi wa dhambi, ungelihesabu matendo yetu, ungelihesabu maneno ya vinywa vyetu, ungelihesabu yote tunayoyatembelea, ungelihesabu nia za mioyo yetu, ungelihesabu hukumu na majivuno, ungelihesabu kiburi na tamaa chafu. Ni nani yule mwanadamu angelisimama siku ya leo? Ndio maana tunashuka kuomboleza na kulia. Tunaomba tena Mungu utusamee, utuhurumie Ni kwa huruma zako tu, ni kwa rehema zako tu, ni kwa upendo wa moyo wako, ni kwa uvumilivu wa moyo wako. Ndio maana Bwana tumesimama tena siku ya leo. Tumetambua ya kwamba sisi ni vyombo vidhaifu, tumetambua ya kwamba sisi ni wanadamu, tumetambua ya kwamba sisi ni kazi ya mikono yako, ni udongo tu mtupu. Ni kwa neema na kwa rehema, ni kwa huruma zako Bwana, ili tukubaliwe machoni pako siku ya leo. Maana hakuna yule anaweza akasema ni kwa sababu amestahili ndiyo maana amesimama. Sote tumeshuka, sote tumeomboleza, sote tumelia. Bwana utusafishe, Bwana utuoshe, Bwana utuhurumie kwa wingi wa rehema na huruma zako. Utukubali tena katika siku ya leo, utukubali tena katika ibada ya leo, maana wewe ni mtakatifu na sisi ni waovu. Hakuna naye kujongelea katika hali ya dhambi, bali wanaokujongelea wanakujongelea katika hali ya utakaso. Ndio maana tunashuka, ndio maana tunalia, ili tupatanishwe na wewe katika asubuhi ya leo, ili tusafishwe na wewe katika asubuhi ya leo.
Abari hano n'abatari hano,
Ukubali ibada yetu ya leo, ukubali dua zetu za siku ya leo, ukubali sifa zetu za siku ya leo, ukubali kusanyiko la watakatifu wako katika jina la Yesu. Maana tunatamani tukuone, maana tunatamani tukuguse. Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, ni kwa neema yako umetukusanya, haiko kwa nguvu ama kwa uwezo wetu. Ndio maana tunakuhitaji Bwana, ujifunue katika taifa lako, ulitakase taifa lako, usafishe watumishi wako, usafishe wajakazi wako, usafishe vijana na watoto, maana wote wamekimbilia mbele zako.
Umukobwa ari hano, umukobwa ari hano mwese, umukobwa ari hano mwese, mwongere inkomezi. Turazi Satani n'ivyo byose, Mana umaze kutugirira imbabazi, Mwami wongere ubasha twegere tubane nawe.
Oh, sababu msaada wetu ni kwako na wala haiko kwa wanadamu. Ewe Mungu tutiaye nguvu, ewe Mungu tutegemezaye, na yote tunayafanya ni katika we Mungu tutiaye nguvu.
Mwami wavuze ngo duhunge Satani nawe azoduhunga. Twegere nawe uzokwegera sante Jehova ugororoka.
Ndio maana tunakuhitaji, tunahitaji tukuone, tunahitaji rehema na huruma zako katika asubuhi ya leo. Ni katika jina la Yesu Mungu tunaomba, amen.
Amen.
Tutaalika waimbeshaji wetu waje watuongoze katika nyimbo mbili za wokovu.
Turaha ikaze abarongozi b'indirimbo baduha indirimbo zo mu bitabo.
Wimbo ya Kirundi 100. Zoririmba igitangaza Yesu Mwami yakoze, ko yavugiwe mw'ijuru ntabiri Golgota. Zoririmba igitangaza Yesu Mwami yakoze, ndi kumwe nabo mw'ijuru imbere yawe.
Turagenda na wokovu 181, 181. Tutazame kule mbele, asubuhi inakuja, tuamini Mungu wetu atafanya kazi yake. Kufukuza mashetani,
Rya Yesu Kristo. Abo bose Mwami bakwirikira iby'isi bose Mwami bakoreho uyu mwaka, Mwami bagukorere Mwami, uyu mwaka bakugarukire Yesu Kristo, uyu mwaka bamenye ibyo bashobora gukora, iby'isi byose babireke Mwami, ibyo bingetengete byose babireke Mwami, kazi nta shengero Mwami ryawe ribura mu Mwami ibisigaye n'ibindi, ibyo byose bishikira abana b'abantu, ibyo byose bituma abakozi bawe basubira inyuma bakora ibidashoboka Mwami mu ishengero, wongere ubagarukire Mwami, agarukire ishengero ryawe Yesu, garukire ishengero ryawe Yesu, garukire ishengero ryawe Yesu, garukire ishengero ryawe Yesu, ongere ubakoreho Mwami, kuko ubushobozi ni bwawe, ibyo byose bakora urabizi, ibyo byose bakora urabizi, ibyo byose bakora urabizi, ongera ubakoreho Mwami, ubagarukane Mwami mu ishengero, ubagarukane mu ishengero, ubagarukane mu ishengero Mwami, batarabona Mwami ukuraga kwawe, batarabona ukuraga kwawe Yesu Kristo, ongera ubagarukane Mwami, ongera ubagarukane Mwami, kuko wewe ni wewe imbabazi Mwami, utanga imbabazi ibihe byose Yesu, utanga imbabazi ibihe byose, aricyo gituma Mwami ishengero ryawe Mwami turikweretse Mwami, ugendegende kila muntu wese, urabazi urabatahura, urazi imitima yacu Mwami, urazi aho dukosereza hose, wongere utugarure Mwami ushobora byose, wongere Mwami uduharire kugira ngo Mwami tugaruke mu nyonga zawe. Urakoze Mwami, urakoze kibirengeye, niko yibagira abagwayi bose aho bari, wabadondaguye hariho n'abandi bose turasabye ubashikire aho bari, kuko Mwami izina ryawe rirakomeye, ubushobozi bwawe bwambaye Mwami, izina ryawe riravuga Mwami, iyo uvuze Mwami ntagisubiriza inyuma. None Mwami turasabye Mwami gukira, turasabye rya zina ryawe Yesu Kristo rifite inkomezi, ryongere rishikire aho bari Mwami, ribakureho byose ribaboshemo, ribakuremo amagwara yose mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze Mwami ushobora byose, uri umuganga w'abaganga bose, ibitangaza wakoze Mwami turabizi, ingwara wavuye abariho bose turabizi, ingwara wavuye Mwami urabazura basigara ari bazima, ibyo byose Mwami urabishoboye Yesu, uri umuganga w'abaganga bose bo ku isi, wongere ubashikire aho bari Mwami, babone ukuboko kwawe Mwami, babone ubukira kuvuye iwawe Yesu Kristo. Urakoze Mwami ushobora byose, ndakweretse ishengero ryose riri ngaha, abenshi bava muri Kongo bava mu mpande zine z'isi, turakwinginze Mwami imiryango yabo iri mu Afurika, turasabye Mwami igihugu cya Kongo gishikire Mwami, ugihe amahoro Mwami, abenshi ba Yakobo induru bagendagenda barira, imiryango abana bapfa, Mwami ushobora byose, ubushobozi ni ubwawe Yesu, twebwe ntacyo twoshobora gukora, ariko Mwami bwo ubushobozi bwawe turakwereka icyo kwigisha gihugu, turakwereka icyo gihugu Mwami, ukigirire neza Mwami, abo bose bishire hejuru y'ububasha bwawe bose Mwami bamanure Mwami, baba abantu nk'abandi Mwami. Urakoze kuri Imana nziza, urakoze kushobora Yesu, ububasha bwawe bugishikire Mwami, ububasha bwawe bukubite Mwami, abo bose bagomba kwishira inyuma, abo bose bagomba kwishira imbere Mwami, kugira ngo Mwami basangaze abana bawe Mwami ushobora byose, kuko waremye bose Mwami Data ntabo ushobora kubona uriho Mwami, aco gituma Mwami turagikweretse, turagikweretse Yesu, ukigirire neza. Abarongozi ubaha ubwenge bwo kurongora kugira ngo Mwami bashobore kurinda igihugu cyabo, abanyagihugu nuko nyene ubambike inkomezi Mwami, ubambike Mwami inkomezi, ariko Mwami ubereke n'ibikorwa byawe kugira ngo babandanye bakora ibikorwa byawe, bazogira iherezo ryiza. Ishengero rero ndarikweretse, ubandanye kurikoresha nk'uko ugomba, abasubiye inyuma bagaruke Mwami, abasubiye inyuma bagaruke mu izina rya Yesu Kristo. Abo bose Mwami mu nkomezi zawe wongere Mwami ubayereke inzira y'ukuri. Urakoze Mwami kuri Imana nziza, kandi ugiye kubidukorera ni mu izina rya Yesu Kristo. Amen, amen, amen.
Kuomba hii sala ya Baba yetu.
Tugende gusenga isengesho.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wanaotukosea, na usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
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 Haleluya. Tunafika tena muda mzuri.
Dushice mundi mwanya mwiza
Tunataka kusikia nyimbo za kwaya zetu.
aho tugira twumve indirimbo z'abahinga.
Sijui kama.
Ananguruma simba, simba wa Yuda, ananguruma simba wa Yuda. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Tuimbe, mtetezi wangu Yesu anaishi leo, tuimbe, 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 mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Ukienda kwa wanyama unaitwa Simba wa Yuda, mtetezi wangu yu hai. Ukienda kwenye miti unaitwa mti wa uzima, mtetezi wangu yu hai. Ukienda kwa wanyama unaitwa Simba wa Yuda, mtetezi wangu yu hai. Ukienda kwenye miti anaitwa mti wa uzima, mtetezi wangu yu hai. Tuimbe, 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 Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Tuimbe, mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Tuimbe, mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi.